Yule kiungo wetu mpya tutakayemsajili, natumia future, tuliyemsajili atambulishwe na Ronaldinho hapa hapa Zanzibar. Rais wa klabu yetu amezungumza mengi hapa, namna gani klabu yetu ya Yanga itashiriki kwanza kwenye kuhamasisha na kufanya awareness kubwa, watu waweze kuelewa kwa ukubwa tukio la mchezo huu wa kihistoria ambao utafanyika hapa Zanzibar. Sasa jukumu la promotion lipo kwangu, na wakati nimeketi pale nikawa nawaza ni tukio gani tulifanye ili nchi itikisike hii, ijue kwamba kuna Match of the Legend itapigwa hapa Zanzibar mwezi wa 7. Sasa katika kufikiria kwa haraka haraka, mwezi wa 7 tayari usajili utakuwa umeshafunguliwa wachezaji. Na bahati mbaya mimi friji langu lina shida kidogo, sio bovu. Ikimpendeza rais wa Yanga, maana tunaye karibu hapa, yule kiungo wetu mpya tutakayemsajili basi atambulishwe na Ronaldinho hapa hapa Zanzibar. Yule kiungo wetu mpya tutakayemsajili, natumia future, tuliyemsajili atambulishwe na Ronaldinho hapa hapa Zanzibar. Sasa hii chemba ni chemba ya kukubaliana, huenda jibu tukalipata leo leo. Acha makamu na rais wajadiliane, alafu watogea majibu kwa mheshimiwa waziri. Kama limepita basi inshallah mwezi wa 7 moja katika zile activation ni Ronaldinho Gaucho kumtambulisha Gaucho mwingine atakayecheza Yanga msimu ujao. Baada ya kusema hayo, mheshimiwa waziri, nimkaribishe sasa rais wa klabu yetu ambaye yeye atakabidhi zawadi ya jezi mbili, na jezi ya kwanza ni maalum kwa Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Zawadi ya jezi ya Mheshimiwa Rais ningeomba apewe rais wetu wa klabu ya Yanga, mkabidhi. Shuka chini eh? Yes, nafikiri chini ndio kuna nafasi nzuri zaidi.
Ali, umeiona namba 5 hiyo?
Namba 5.
Aha, mitano tena.
Mitano tena. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais. Yes, tupeleke jezi hiyo. Yes. Hii ni jezi maalum kabisa kwa Mheshimiwa Mwinyi. Na mambo yakizidi kuwa mengi, Mheshimiwa Rais ajiandae kutukupokea. Tutakuja huku huku. Zanzibar kuna ligi? Tutakuja. Mwinyi mitano.
Asante.